Amen. Nataka nikuonyeshe aina nne za makundi na tabia za Wakristo. Aina nne za makundi na tabia za Wakristo. Lakini kichwa changu cha somo kinaitwa mtu wa kiroho. Kwa hiyo kama unaandika heading yako pale juu, andika mtu wa kiroho. Lakini katika hili somo mtu wa kiroho, nataka nikuonyeshe aina nne za makundi na tabia ya Wakristo. Kuwa Mkristo sio issue. Kuwa Mkristo sio issue. Lakini uko kwenye kundi gani kati ya haya ambayo tutayaoanisha hapa? Unaweza ukawa Mkristo, lakini Mkristo ambaye hana impact yoyote katika maisha yake. Kwa hiyo Ukristo wako unakuwa hauna maana. Unakuwa tu Mkristo kwa sababu umepewa jina la Kikristo. Unakuwa tu Mkristo kwa sababu unakwenda kanisani. Unakuwa Mkristo kwa sababu unaimba kwaya. Unakuwa tu Mkristo kwa sababu unahudhuria kwenye vikundi au vigango kadha wa kadha. Lakini nataka ujue jambo moja kwamba kuwa tu Mkristo, hilo neno kuwa Mkristo maana yake ni mfuasi. Mkristo maana yake ni anayemfuata Kristo. Kwa sababu hili neno Mkristo au Wakristo halikuwepo. Halikuwepo wakati wa Yohana Mbatizaji, halikuwepo wakati wa Yesu. Neno hili tunalikuta kwenye kanisa la mitume. Tunaona watu walianza kuitwa Wakristo hapo Antiokia, ndio watu wakaanza kuitwa Wakristo. Na ni watu ndio ambao waliwaona kundi fulani, movement fulani, wakaiangalia namna wanavyoomba, namna wanavyotenda, namna wanavyoenenda, namna imani yao ilivyo, namna jinsi yalivyo, wakasema hawa ni Wakristo. Maana yake nini? Hawa kuna jamaa mmoja anaitwa Yesu Kristo alishawahi kutokea kwenye kipindi fulani, alafu akatenda ishara, akatenda miujiza, akatenda maajabu, alafu baadaye jamaa Mafarisayo wakamkamata, wakamuua, wakamtundika juu ya mti, alafu baadaye wakamzika, alafu siku ya tatu akafufuka siku ya tatu. Alipofufuka siku ya Pentekoste, Roho wa Bwana alishuka juu ya watu 120, wakaubeba ule moto ule ule ambao alikuwa nao jamaa. Ndio watu wakasema, wow, hawa ndio Wakristo. Maana yake ilikuwepo sura katika uchaji wao, maisha yao yanayomwakilisha nani? Kristo. Hebu sema amen.
Amen.
Mgeukie jirani yako muulize, maisha yako yanamwakilisha Kristo? Kama hamwakilishi, wewe sio Mkristo. Tuko sawa sawa? Hauwi tu Mkristo kwa sababu unaitwa John. Hauwi tu Mkristo kwa sababu unaitwa Yohana. Hapana, kuna ambacho kinachoonyesha kwamba wewe ni Mkristo. Hebu sema amen.
Amen.
Athari kubwa au madhara makubwa ya uvuvio au nguvu za Roho Mtakatifu ni kuwafanya watu kuwa watu wa kiroho. Nirudie tena kusema hiyo sentence. Mguso mzuri au mguso au uvuvio au inspiration ya Roho Mtakatifu ni kuwatengeneza watu wawe wa kiroho. Na kama nguvu ya Roho Mtakatifu haijakuathiri kiasi hicho ikakutengeneza kuwa mtu wa kiroho, maana yake itakuwepo nguvu nyingine ya kutengeneza mtu wa kidini, mtu wa dini fulani, mtu wa dini fulani. Mimi dini yetu, dini yetu. Mbinguni hakuna kitabu cha dini, kuna kitabu cha matendo ya watu, na hicho kitabu kinakuwa kimeandikwa taarifa zako. Kama umeokoka, basi taarifa zako zitakuwa zimeandikwa na jina lako limeandikwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Hicho ni cha kufahamu tu unapokuwa umemfuata Kristo au umeingia ndani ya kusanyiko la watu wa Mungu. Maana yake lazima ujihoji, je, wewe ni mfuasi wa Yesu? Maana yake watu wakikuona wanamuona Yesu ndani yako. Watu wakikuona, wakikuongea na wewe wanasikia Yesu anaongea ndani yako. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu hatuwezi sisi kule kote, hatuna nguvu yoyote ya kuweza kutufanya sisi tukawa, yani kwa akili zetu, labda ukasoma sana, labda ukasoma theolojia alafu ili uweze kuwa Mkristo, au ukasoma somo ya awali ili uweze kuwa Mkristo. Roho Mtakatifu kazi yake yeye anatutengeneza tuwe watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anatutengeneza ili tuweze kuwa watu wa kiroho, ambao hao watu wa kiroho watakuwa wana uwezo wa kuyapokea mambo ya roho, watayapokea mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Na ili uweze kwenda sawa sawa na Mungu, lazima na wewe uwe kwenye fomu ya kuwa roho. Kama haupo kwenye utaratibu wa kuwa mtu wa kiroho, kuna mambo mengi Mungu atazungumza nawe, au kuna mambo mengi Mungu atasema nasi, lakini tutayasikia na tutayaacha pale pale, na hayataleta impact yoyote katika maisha yetu au kwenye jamii zetu au mahala tulipo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiunganishi, hakuna connectivity ya kiroho ya kuyapokea yale mambo ya rohoni. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, yeye aliposhuka duniani akaja akaingia ndani ya kila mwenye mwili anayemhitaji, anaanza kukutengeneza wewe, anaanza kukumodify wewe ili uwe mtu wa kiroho. Hebu sema mtu wa kiroho.
Mtu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa basi, ni vizuri kuweza kujua kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukutengeneza uwe mtu wa kiroho. Hilo lazima ufahamu kwamba Roho Mtakatifu kazi yake, jukumu lake mojawapo ni kumtengeneza mtu mmoja, kumtengeneza Magdalena, kumtengeneza Jeni, kumtengeneza Grace, kumtengeneza Samsoni, kumtengeneza Naomi awe mtu wa kiroho. Maana yake kama hakitafanyika hicho, hautapata vitu vya rohoni. Na kama hautapata vitu vya rohoni, ina maana utakuwa mtu wa kawaida katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu alisema neno moja, akasema hivi, wana wa giza katika ulimwengu wao wana hekima kuliko wana wa nuru. Unajua kwa nini? Wana wa ulimwengu huu, wana wa dunia hii, wana wa dunia hii wanajua siri ya kuwa na impact katika maisha yao, au waweze kutimiza au kutekeleza majukumu yao hapa duniani. Kila unayemuona, iwe ni Kariakoo, iwe ni Manzese, iwe ni Buguruni Malapa, iwe ni Mbagala Kuu au Zakiem, iwe ni Suka au Mbezi, kila unayemuona awe amevaa tai, amevaa wigi, awe yuko kazini anaendesha, kila unayemuona anatekeleza majukumu fulani hapa duniani, ama majukumu ya kutoka mbinguni kwa Mungu au majukumu ya kutoka kuzimu shimoni. Usichukulie mambo poa. Mwambie mwenzako usichukulie mambo poa.
Chukulie mambo poa.
Hakuna mtu duniani yupo yupo tu. Kila unayemwona anatekeleza. Unaponiona mimi hapa nimesimama, ninatekeleza majukumu ya kimbingu. Yaani niko hapa kutekeleza majukumu ya kimbingu yanayohusu leo. Na wewe uliyekuja hapa unaanza kuyapokea, unaanza kuyachukua ili yaweze kukusaidia wewe kule unakokwenda. Maanake Jumatatu yako isaidiwe, maanake Jumanne yako isaidiwe, maanake Jumatano yako isaidiwe, maanake wiki yako nzima iweze kusaidiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umekipokea kutoka kwa Mungu rohoni ambacho kinakuinspire maisha yako na utaanza kufanya vitu wonders. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka, wenye nguvu huupata. Kwa hiyo huwezi kuupata kama hujapewa nguvu na yeye atoae nguvu. Ndiyo maana ili upate utajiri wa ulimwengu huu lazima upewe nguvu na shetani au upewe nguvu na Roho Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba ametupa nguvu za kupata utajiri. Ina maana kumbe kuna nguvu ya kupata utajiri. Ukimwona mtu ni tajiri, kuna nguvu amepewa, ama nguvu aliyopewa kwa shetani, maana shetani pia hutoa utajiri. Yesu akaambiwa, ukiniabudu ukanisujudia, nitakupa haya yote, maana yapo katika uwezo wangu. Kwa hiyo kila unayemwona duniani leo hii amefanikiwa, maana kuna nguvu aliyopokea, kuna nguvu aliyopewa ikamweka kwenye level ya mafanikio fulani. Hakuna aliyekaa tu pale eti kwa sababu amesoma sana. No. Ndio maana kuna watu wamesoma hawana kazi. Kuna watu wamesoma hawana maisha. Ila akikufungulia vyeti unasema wow, why mpaka leo hujapata? Kuna nguvu inayomfanya mtu apate. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu pia vile vile na yeye ana nguvu anayoitoa mtu mwingine apate. Leo Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima ujue na unisikize kwa makini sana, kwa sababu itakupa hili neno litakusogeza hatua moja kwa mtu msikiaji. Mimi nasema aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho, hebu sema Roho ayaambia makanisa. Nani anasema? Roho. Hebu sema Roho. Nani anasema? Roho. Na kama Roho anasema, maana yake anaambia roho enzake. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Tuko sawa sawa mpaka hapo? Ina maana kama wewe sio roho hutasikia. Ndiyo maana leo hii makanisani kuna watu wengi hawasikii, ingawa wapo lakini hawasikii. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anawaambia makanisa. Ina maana liko neno ambalo Roho analichomoa au analinyofoa kwenye moyo wa Mungu, alafu analiambia kanisa. Maana yake lazima kanisa liwe na sikio la kusikia. Sikio hilo sio sikio hili la nyama, maana yake sikio la rohoni. Maana yake macho haya sio macho ya nyama, maana yake macho ya rohoni. Maana yake kinywa hiki sio kinywa cha nyama, lakini kinywa cha rohoni. Leo nataka nizungumze na mtu wa rohoni, mtu wa kiroho, ili niyabadilishe maisha yako. Mtu wa rohoni akibadilika, utaanza kuona hata kutembea kwake kunabadilika. Kama ana huduma, huduma yake inabadilika. Kama ana biashara, biashara yake itabadilika. Kama alikuwa ana kitu anafanya, ataanza kufanya kwa ubora. Leo umekuja uongezee uthamani kwa jina la Yesu. Haleluya. Niko hapa kuongeza uthamani wa mtu. Haleluya. Tamani uthamani wako uongezeke. Uthamani wako ukiongezeka, hata appearance yako inakuwa tofauti, hata sura yako itakuwa tofauti. Unawezekana sura yako watu wakikuangalia kuona kama mzee, kwa sababu ndani umeshaanza kutengenezewa sura ya kuwa mzee. Lakini leo kuna kuhuishwa upya tena. Ndio maana maandiko yasema Roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yetu. Yeye aliyemfufua anakaa ndani yetu, na kwa sababu amekaa ndani yetu ana uwezo wa kufufua. Kufufua nini? Sura iliyokufa. Kumbe sura inaweza kufa. Maana yake nini? Kuna mtu ameondoa nuru ya sura yako, kuna mtu ameondoa nuru ya uso wako. Kwa hiyo unapoonekana wewe ni binti, unaonekana mzee, hivyo huwezi kuchumbiwa, hakuna na shughuli na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaonekana mzee. Lakini Roho anayekaa ndani yako awishe sura yako kwa damu ya mwanakondoo, awishe moyo wako kwa damu ya mwanakondoo, awishe hata sauti yako. Yawezekana Mungu amekupa sauti isiyo kifani, lakini kuna namna ya rohoni wameua sauti yako. Lakini Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anayekaa ndani yako awishe sauti yako. Sauti yako iwe tofauti kuanzia leo. Nasema sauti yako iwe tofauti kuanzia leo. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa kuinspire uwe vampire, yani uwe sio tu mtu wa kawaida. Unajua kuna namna ambavyo unaweza kukaa katika hali ya huzuni kwa sababu kuna mambo yamekuzinga. Kushoto ukigeuka yapo, kulia yapo, kazini bosi amenuna, nyumbani mume mke amegununa, wandugu watoto wamenuna, unajikuta kanisani pia hawatabasamu, kila mmoja yuko tofauti. Nimekuja ili ni kuinspire, ili uwe vampire kwa jina la Yesu, uwe jitu haswa la kiroho ambalo haliogopi, kwa sababu tunakaa katika ulimwengu ambao haupati kirahisi. Lazima uwe na mabavu, lazima uwe na nguvu, Yao. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye chuo cha nabii Isaya akasoma maandiko yanasema, akasoma mahala, Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Akafunga kitabu akamrudishia mtumishi. Watu wakaanza, oh, angalia anakufuru, oh, angalia amesema nini. Biblia inasema wakamchukua wakampeleka kwenye ukingo ili wamtupe. Alafu mwanaume akacheza na akili yao akawageukia. Maana yake amegeuka nyuzi 90, sio yule mnyonge tena. Leo nasema leo Mungu anakugeuza kwa namna isiyo ya kawaida. Sio yule wa kulogwa tena, sio yule wa kulia tena, sio yule wa kudharauliwa tena. Yesu akageuka, alafu akapita katikati yao. Wanaume wanamtazama, anaenda zake, akaenda Galilaya kuhubiri Injili. Nasema leo kuna jambo litokee kwako. Waliokuona dhaifu hawatakuona dhaifu tena. Kuna mtu naongea naye au umepigwa sindano ya ganzi? Kuna wengine hapo umepigwa sindano ya ganzi, barafu imejaa. Najaribu kuondoa barafu hapo. Mchungaji, mbona uendelee naondoa barafu? Kwa sababu si umesizi. Nataka ile barafu iondoke sasa. Yaani kuna mtu namtafuta, kuna mtu namtafuta. Unajua kuna wakati mwingine mtu unayemtafuta amelazwa. Unaongea masaa mawili amelala. Unaongea masaa matatu amelala. Kuna mwingine yuko active, yani unagusa tu chombo kimeinuka hiki hapa. Maana yake nini hicho? Ukisema vitu kinaanza kupokea. Lakini unapoongea hivi maana yake nini? Namwamsha mtu wako ndani, namwamsha mtu wako rohoni. Mwambie amka. Haleluya. Na ndio maana sitegemee ukaa kama mtu alinyeshewa na mvua. Kuna mtu amenyeshewa na mvua? Sio hii ya rohoni. Si maandiko yasema nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Maanake ni iko mvua ya kiroho ikikunyeshea unaamka upya. Bwana Yesu asiwe. Uchipuke upya tena kwa jina la Yesu. Biashara yako ichipuke upya kwa jina la Yesu. Kuna mtu umekuja hapa moyo umekuwa kama jiwe, huoni nafasi ya kuendelea tena na wokovu. Nasema chipuka tena kwa jina la Yesu. Kuna mtu umekuja hapa umekata tamaa kwa sababu ya madeni na maisha yamekuzonga kwa namna fulani. Nasema chipuka tena kwa jina la Yesu. Duniani mnayo ziki, lakini jipeni, jipeni, maana yeye ameushinda ulimwengu. Hebu mpigie aliyeushinda ulimwengu makofi kwa jina la Yesu. Vizuri, mwambie mwenzako mtu wa kiroho.
Mtu wa kiroho.
Naanza sasa, mtu wa kiroho. Aina nne za makundi ya tabia na tabia za Wakristo. Nimetangulia kusema kwamba athari au madhara makubwa ya mgusho, yani kuguswa au kuvuviwa na Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe kuwa mtu wa kiroho. Kwa maana nyingine, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukutengeneza kuwa mtu wa kiroho. Hebu sema anitengeneze kuwa mtu wa kiroho.
Anitengeneze kuwa mtu wa kiroho.
Hebu sema anitengeneze kuwa mtu wa kiroho.
Anitengeneze kuwa mtu wa kiroho.
Kuna mtu anaweza kutengenezwa kuwa wa, akatengenezwa kuwa wa. Angalia kwa mfano effort au nguvu kubwa ya Nebukadneza. Anamwambia mkuu wa matowashi wachukue baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, halafu wafundishe miaka 3 elimu ya Kikaldayo na lugha ya Kikaldayo, halafu watakunywa divai ya mfalme na chakula cha mfalme muda wa miaka 3. Maana yake wanatengenezwa ili wawe tayari kutumika katika jumba la kifalme. Wanatengenezwa kwa ajili ya kutumika kwenye jengo au jumba la kifalme. Ina maana kumbe kila mtu yupo kwenye matengenezo. Sasa lazima ujue ni matengenezo yapi. Hata dunia nayo pia ina uwezo wa kutengeneza watu wake wawe watu wa kidunia.
Kwa sababu iko roho ya dunia. Maandiko yasema hamkupokea roho ya dunia. Hatukupokea roho ya dunia. Ina maana iko roho ya dunia ambayo dunia unayoona hii kuna roho ambayo ina control hii dunia, ambayo yenyewe nayo iko busy kuwatengeneza watu wa dunia. Watu wa dunia inatengeneza watu wataendana na dunia ya sasa. Ndio maana tunaona kwa mfano dunia ya sasa kuna watu wanatengenezwa kulingana na kuendana na matukio au mapigo ya dunia ya sasa, namna ya kuongea, namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ya kutenda. Kwa hiyo dunia iko busy kumshefu mtu, au mwanamke au mwanaume, ili aweze kwenda na dunia hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye hawezi kuacha kutengeneza watu wa kiroho watakaoenda sawasawa na spirit ya kimungu ya wakati huu, ya majira haya, ya msimu huu. Ina maana lazima na wewe utamani ndani yako, utamani na uwe tayari kutengenezwa na Roho Mtakatifu kulingana maisha yaliyoko leo na changamoto zilizoko leo, ili uweze kusolve matatizo yaliyopo. Otherwise utamezwa na dunia, otherwise utamezwa na yaliyopo, alafu mwisho wa siku wewe utakuwa umeshindwa kupiga hatua yote. Kwa nini? Kwa sababu hukuandaliwa au hukutengenezwa. Leo akutengeneze kwa jina la Yesu. Hebu sema, Roho Mtakatifu nitengeneze. Sema tena, Roho Mtakatifu nitengeneze. Haleluya. Agano Jipya linaongelea sana kuhusu watu wa rohoni au watu wa kiroho. Agano Jipya ukilisoma kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana linaongelea sana sana, linaongelea sana sana kwa habari ya watu wa kiroho. Hata walio nje ya Kristo ambao nao ili waweze kusolve au kupambana kushinda katika ulimwengu wa sasa, manake nao lazima wawe wa kiroho, lakini upande mwingine. Kwa hiyo ni vita ya watu wawili, wa rohoni upande wa shetani na wa rohoni upande wa Mungu. Sasa wa rohoni upande wa shetani walishajiandaa na wanaufahamu huo, lakini wa rohoni upande wa Mungu wenyewe hawajui chochote, na ndio maana mambo yanawawia kuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Agano Jipya lina base au linaongelea sana kuhusu watu wa kiroho. Hebu sema amen.
Amen.
Watu wa kiroho ni watu ambao ni wa muhimu zaidi katika kanisa. Kanisa linahitaji watu wa kiroho, halihitaji watu wa kidunia, halihitaji watu wa kimwili, halihitaji watu wa kishetani. Kanisa ili lipenye na likae kwenye misingi yake sawasawa, linahitaji watu wa kiroho. Na mimi na wewe tulioko leo hii kanisani, maana yake lazima tuandaliwe tuwe watu wa kiroho tutakaoweza kusimama kwenye game iliyopo. Mwambie mwenzako changamka, usikae kihasara sana. Kuna zaidi ya kula, kuna zaidi ya kuvaa, kuna zaidi ya kwenda shule, kuna zaidi ya kwenda kazini, kuna zaidi ya hapo. Kama rohoni umekuwa dhaifu, haya mengine yote hutaweza. Hutaweza. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa dhaifu. Lakini kanisa ili liweze kufanikiwa, kuendelea na kufanya vizuri, lazima liwe na watu wa kiroho wenye uwezo wa kupokea mambo ya rohoni. Lazima kanisa liwe na watu wenye uwezo wa kupokea mambo ya rohoni. Maana yake Roho Bwana anaposema kuna masikio yamedaka. Halafu haya masikio yaliyodaka hayabaki nacho, wanakipeleka immediate mahala husika, kwa sababu sisi ndio wabadilisha ulimwengu. Kuna mahala fulani mitume wa Yesu Kristo wakafika, ulimwengu wakati ule wakasema walioubadilisha, walioupindua ulimwengu wamefika na huku nako. Maana yake walikuwa ni watu waliojaa Roho Mtakatifu, waliokuwa tayari ni watu wa kiroho, waliokuwa tayari kupokea mambo ya Roho Mtakatifu au mambo ya Roho Mungu, na wakaanza kuyapeleka Mtume Paulo alibadilisha mataifa au alianzisha kanisa la mataifa kwa sababu alipewa message ya kiroho na akaipokea hii message, akaanza kupita taifa kwa taifa akihubiri habari za Yesu. Na hizi habari za Yesu zikaleta impact, zikaleta badiliko, na ndani Yesu akajulikana mataifa wasio Wayahudi. Kwa nini? Kuna mtu mmoja amezibeba hizo habari. Amezibebaje? Alikuwa mtu wa rohoni, alipokea. Ndio maana utaona Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 12 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema namjua mtu mmoja katika Kristo, yapita sasa miaka 14, alikuwa katika mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu ajua. Lakini mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbinguni, mpaka mbingu ya tatu, akasikia maneno yasiyojuzu wanadamu wa kawaida, wanadamu wa ulimwengu huu kusikia, wanadamu wa tabia ya kawaida hawawezi kupokea. Anasema akayasikia maneno yasiyojuzu mwanadamu kuyasikia. Na alikuwa anaongelea habari zake Mtume Paulo kwamba nimepokea message. Maana yake aliconnect katika ulimwengu wa rohoni, alienda mpaka makao ya Mungu mbinguni, akaanza kupewa mafaili, akaanza kupewa maelekezo, akaanza kupewa vitu, akatoka navyo kutokea kule. Alipokuja kila neno akitoa linaleta athari. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno alikuwa akilihubiri linaleta mabadiliko. Kwa nini? Lilikuwa sio neno alilipata kwenye chuo cha Biblia, lilikuwa sio neno alilipata kwenye chuo fulani. Ni neno amelipata mbinguni. Na ndio maana unaweza ukawa na elimu ya theolojia, ni sawa kabisa, wala hakuna shida, lakini lazima uitafute elimu ya mbinguni ambayo ukiwa nayo anakuambia utawa challenge watu wenye theolojia zao. Ndio maana alikuwapo mtume mmoja anaitwa Stefano. Maandiko yanasema wazee, watu wa sheria walikaa pale wakaanza kumhoji. Maandiko yanasema akachukua cha rohoni, akaanza kuwatandika maswali, akaanza kusimulia nao. Maandiko yanasema wakashindwa kushindana na ile hekima iliyo ndani ya Stefano. Kilichofanyika, waliamua kumkamata, wakampiga mawe, wakamuua. Kwa nini? Alileta vitu vizito. Na nikwambie, tunahitaji wakina Stefano wainuke Tanzania, wakina Stefano ndani ya nyumba ya Injili inayobadilisha, wakina Stefano walio tayari kudownload kwenye ulimwengu wa raw material, alafu wakaanza kuiachilia. Kama ni biashara yako isiwe kama biashara za wengine, kama ni kuimba kwako usiimbe kama unavyoimba wengine, kama ni kucheza piano kwako usicheze kama wanavyocheza wengine. Kwa nini? Umedownload mbinguni na ukaanza kuleta duniani. Tunahitaji, kanisa linahitaji watu wa namna hiyo. Kama hawapo watu wa namna hiyo ni zero. Unanielewa? Utabaki tu kilalamika, jamani, maisha magumu. Yaani wasiookoka, wasio na tumaini wanasema maisha magumu, na sisi wenye tumaini, jamani, na sisi wenye tumaini kabisa, nasi pia tunaimba chorus ile ile. Yaani wanatunga chorus, wanatuletea na biti yao wanatuletea, na sisi tunajikuta tumeingia mkenge, tunaimba chorus yao na biti yao tunacheza. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Ni mara nyingi sana tumeimba biti, tumeimba chorus zao na biti zao, tumecheza na jasho likatoka. Lazima ifike mahali tujue kuna zaidi ya yale, lakini hayawezi kufika pale mpaka tumekubali kuwa chini ya mguso wa Roho Mtakatifu ulio mzuri, ili kwamba atutengeneze kuwa watu wa kiroho. Akikutengeneza kuwa mtu wa kiroho, hata kuomba kwako kutaanza kubadilika. Tuhame kwenye level ya kuomba kama zoea, kuomba tu kama desturi. Lazima tusaidiwe na Roho. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba, hatuna la kuomba, hatuna la kuomba. Nini? Tunarudia yale yale. Lazima tufike mahala tuwe na cha kuomba, na hatuwezi kuwa na cha kuomba kama Roho hajasema tuombe nini. Hatuwezi kuwa na cha kuhubiri kama Roho hajatupa cha kuhubiri. Ndio maana maandiko yasema Roho atawajia saa ile ile Akawapa kinywa cha kusema. Maanake nini? Anacho cha kusema. Kama hana, maanake tutatembea kwenye mazoea. Tutahubiri alichohubiri Kakobe juzi, tutahubiri alichohubiri Gamajwa juzi, tutahubiri walichohubiri mitume wa zamani mwanzo, lakini kipo Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anasema maandiko, Yesu akasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu hatasema yake, atatwaa yaliyo yangu na kuwapasha habari za yeye. Maana yake yako mambo yaliyo ya Yesu mpaka leo anayo, tunayapateje? Kupitia Roho Mtakatifu. Maana yake lazima tuwe chini ya mguso wa Roho Mtakatifu, lazima tuwe chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tukiwa chini, hata kanisa linabadilika. Ninapoongelea kanisa siongelee dhehebu wala siongelee dini, naongelea mwili wa Kristo. Leo hii kanisa limekuwa na vitu vya kawaida, na ikumbukwe kwamba kanisa limepewa dhamana. Biblia inasema hekima ya Mungu na ijulikane na falme na mataifa kwa njia ya kanisa. Ina maana kupitia kanisa hekima ya Mungu ijulikane, wafalme wajue hekima ya Mungu, mataifa yajue hekima ya Mungu. Lakini wanaijuaje? Kwa njia ya kanisa. Maana kanisa limepewa jukumu ya kuleta vitu kutoka kwa Mungu. Maana kanisa ni rinki, kanisa ni daraja la kuchomoa vitu kutoka rohoni. Ndio maana utaona kwa mfano mifumo yote ya kidunia leo, mifumo yote ya kidunia leo wamekopi na kupesti kwa wafalme wa mwanzo waliokuwa Mungu amewaweka, wakaanza kudownload vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mataifa na dunia ikaanza kuiga. Kwa nini? Kwa njia ya kanisa. Hekima ya Mungu inatakiwa ijulikane, maanake akili ya Mungu ijulikane, maanake maarifa ya Mungu yajulikane. Ina maana Mungu anayo maarifa, lakini ili maarifa ya wakute wengine lazima awepo mtu aliye tayari kukaa, yuko tayari kuchimba, kutumia anakazo. Hata kama mwili hautaki, unalazimisha lazima nifunge. Hata kama mwili hautaki, unalazimisha lazima niombe. Hata kama mwili hautaki, unalazimisha lazima niende kanisani. Hata kama bosi anakataa, hata kama mazingira ya kazi ni magumu kiasi gani, lakini lazima utumie nguvu ya anakazo, lazima ulazimishe. Hivi hivi haviji, asikudanganye mtu, haviji hivi hivi. Yaani haviji eti oh, salamu Maria umejaa neema, haviji hivi hivi. Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, haviji hivi hivi. Na sadiki si kwa nani, haviji hivi hivi. Manake lazima utumie nguvu ya kulazimisha, lazima utumie nguvu ya nakazo, kwamba lazima nivisogeze vitu, lazima nivisogeze. Hata pale ulipo una uwezo wa kusogeza himaya zilizokuwepo. Leo naamuru pokea nguvu ili usogeze mamlaka iliyokuzunguka, ili usogeze uharibifu uliokuzunguka. Manake nini? Una uwezo kuleta athari, lakini lazima kwanza ukubali kutengenezwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa linahitaji watu wenye uwezo wa kupokea mambo ya kiroho. Hebu sema mambo ya kiroho.
Mambo ya kiroho.
Hebu sema mambo ya kiroho.
Mambo ya kiroho.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hebu sema mwanadamu. Sema mwanadamu. Sema mwanadamu mwenye tabia ya asili. Sema kwa sauti na ulimi ukaze. Sema mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Haleluya! Yaani kuna namna mtu ya rohoni hawezi kutambuliwa na mtu, na ndio maana yamkini inawezekana hapo unanishangaa kwa sababu hutambui chochote.
Hivi mchungaji leo amekuaje? Hivi imekupasa leo imekuwaje? Mbona sikuelewi? Not reachable, no communication. Yaani hakuna kitu ambacho una gain chochote, unaona tu mapicha picha tu. Kwa nini? Anasema mtu wa rohoni hatambulikani na nini? Na mtu. Ndio maana mtu wa rohoni akifanya vitu watu wanamshangaa. Ndio maana Yesu alikuwa na watu wanamshangaa, wanasema ni nini hiki? Ni nani huyu? Elimu hii ameipata wapi? Maana yake nini? Amekuja na kitu kigeni kipya. Maana yake mtu wa rohoni, Biblia inasema, Mtume Paulo anasema mtu wa rohoni hatambulikani, wala yeye hatambulikani na mtu. Hakuna mtu anayemtambua. Kwa nini? Mtu wa mwilini, mtu mwenye tabia ya asili hawezi kujua. Unaweza kuambia watu fanya hiki, hafanyi, sio kosa lake. Wewe unafikiri unaongea na mtu mzima mwenzako, kumbe unaongea na mtoto. Sio kuona mtu unatumia nguvu zako alafu unakasirika bure, alafu baadaye unapata revelation unasema ah, okay, nimeelewa. Nimeelewa. Haikupi shida. Haikupi shida. Mimi kama kuna kitu ambacho kinanisumbua na nimekuwa na maombi nikimuuliza Mungu mara nyingi sana kama Mungu, mbona nikijisikia mimi ninavyoongea na mambo ninayoyatoa, mbona haya ninayoyatoa yana uwezo kuliko hata mimi nilivyo. Mimi ni nani? Lakini najiuliza, ingekuwa ni mimi leo ni mshirika, yani ndio natafuta kanisa, ningetafuta maneno kama haya. Lakini mbona Mungu, mbona wananzengo, yani wanaona tu poa tu. Poa tu. Aise jamaa leo amechemka. Ah, ni poa tu aise. Jamaa leo amejitahidi. Aise, yani ameongea vitu. Jambo hili kana nisumbua sana. Sana. Nikamwomba Mungu, naomba au labda mimi nakosea, naongea vitu vigumu sana, au naongea nje ya wakati, au naongea vitu vya ajabu, lakini nikiwasikiliza wenzangu wanaongea vya kawaida tu, wamejaza nyomi mpaka nje. Nauliza Mungu, ni nini maana yake? Au na mimi niongee kama wao, lakini siwezi. Au na mimi ni tune na mimi kama wao, ni tune kwenye biti yao, lakini siwezi kucheza biti yao, mimi siwezi. Niimbe chorus yao? Hapana, siwezi kuimba chorus yao. Kuna watu wengi wameimba chorus isiyo yao kwa sababu wameshindwa kueleweka, wamecheza biti isiyo yao. Mungu akaniambia, andaa, kuna watu wengi ambao hawajui unachosema kwa sababu ni watu wa mwilini, ni watu wenye tabia ya kidunia, ni watu wenye tabia ya kimwili, ni watu ambao wameathiriwa afahamu zao na nia zao na tabia ya kishetani. Kwa hiyo waanze kuwatengeneza ili wakae chini ya wingu. Roho Mtakatifu akileta kitu utaanza kuona wanakuwa mavampire, alafu wanabeba wanaleta athari. Ndio ulimwengu ulikuwa hivyo. Jaribu kuwaza, Roho Mtakatifu alishuka, walikuwepo 120. 120. Mitume 12. Akatoka Petro akiwa na wale 11. Akasimama wakaanza kusaidia. Siku ile waliokoka watu wangapi? Wasomaji wa Biblia. Watu wangapi? Watu wangapi? Jamani, hatusome Biblia kweli? Basi usome, basi usome hata hapo, angalie tu. Watu wangapi? Watu wanaongea kwa wasiwasi sana. Hiyo nayo ni shida. Sema watu 3,000. Hebu angalia kwenye Biblia, kusoma sura ya pili ile, utaona pale wakaokoka siku ile wanaume 3,000. Ukienda mbele utaona wanaume 3,000. Ukienda mbele tena wanazidi. Biblia ikafika mahali inasema watu wengi wasioweza kuhesabika. Maana yake ni nini? Hawa jamaa walipokea moto wa rohoni. Ulipokuwa unaenda ulikuwa unachoma mapori. Kuna watu ni mapori. Kuna mijusi inakaa mle ndani, kenge wanakaa mle ndani, mamba wanakaa mle ndani.
Nguchiro na kama ndani. Moto wa Roho Mtakatifu unaposhuka unaanza kutanua, unaanza kufukuza kisichotakiwa. Ndio unamkuta mtu anajiconnect na Mungu sasa. Unamwona anatoa jicho rekapa ya mandorobo shata rababa rakapa ya mandorobo shata. Imeandikwa lewe, msilewe kwa mvinyo ambayo ndani yake kuna ufidasadi, bali mjazwe Roho. Unakuta watu wamejaa Roho sasa. Hao watu ni rahisi kuchoma mashamba ya Wafilisti. Ni rahisi kuchoma misitu ya kishetani duniani. Shetani alichofanya hivi, ametubadilishia tusipokee moto, tubaki tuna mazoea ya moto. Kwa hiyo tunaomba rikamandoroboshatara, tumekremu, hamna kitu, hamna kitu, tubaki tu riba riba ribo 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 pe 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 pe, hamna kitu, hamna impact yoyote. Hama pale, sema na hama pale kwa jina la Yesu. Sema na hama pale kwa jina la Yesu. Sema na hama pale kwa jina la Yesu. Sema na muhitaji Roho Mtakatifu ayabadilishe maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mtu mwenye tabia, hebu sema tabia ya asili, hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Sema mambo ya Roho wa Mungu. Muulize mwenzako, hivi unayajua mambo ya Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu? Roho Mtakatifu anayo mambo kuliko ambayo wewe unayo. Yaani Roho Mtakatifu ana mambo, akianza kukufungulia mzigo, akaanza kuachilia kidogo kidogo, ana mambo hayaishi. Ana mambo ambayo akiachilia ndani ya moyo wako utaanza kulia wewe mwenyewe tu. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu havibebeki. Lakini sasa ili uyapokee mambo ya Roho wa Mungu, lazima uhame kuwa mtu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhame kuwa mtu mwenye tabia ya asili na kuwa mtu mwenye tabia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe kwa haraka haraka wakati nimalizie hapa. Nikuonyeshe aina nne za makundi haya niliyoyataja hapo juu. Kundi la kwanza ni kidunia, yani kundi la kidunia. Kundi la kidunia. Kuna watu wako kwenye hilo kundi ila wapo kanisani, ila wapo ndani ya kundi la kidunia, ila wapo kanisani. Wanaweza kuwa wanashika maiki wanaomba, wanaweza kuwa wanashika maiki wanaimba, wanaweza kuwa wanashika maiki wanahubiri, wanafundisha, wanafanya matukio yote, ila wapo kwenye kundi la kidunia. Namba mbili, tabia ya kibinadamu, yaani kundi la tabia ya kibinadamu, kwamba kuna wengine ambao nao wapo kanisani ila wapo kwenye kundi la tabia ya kibinadamu, wapo kwenye kundi la tabia ya kibinadamu, tabia ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, kishetani. Yaani kuna watu wapo kanisani, wapo ndani ya kundi la tabia ya kishetani, ila wanaimba, wanacheza, wanatoa sadaka, wahudhuriaji wazuri wa maombi, ila wana tabia, wako ndani ya kundi la tabia ya kishetani. Halo, halo, tunaelewana mpaka hapo? Kuna mtu naongea naye lakini sasa usikatae haraka. Unajua sisi ni mabingwa wa kukataa. No, sio kweli, unanisingizia, sio kweli. Subiri kwanza, subiri kwanza, kabla hujakataa lazima kwanza umuulize Roho Mtakatifu, sasa hebu niambie, mimi je, ni wa tabia ya kidunia, wa tabia ya kibinadamu, wa tabia ya kishetani? Usikimbilie tu nakataa, navunja, napiga, naharibu, mimi simo mule. Tulia kwanza, usiende haraka. Haya mambo yapo ili mradi tunakaa duniani. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Cha kwanza, dunia hii, hebu sema dunia hii inayo Mungu wake.
Dunia hii.
Na huyo Mungu wake yuko busy asubuhi, mchana, jioni, Januari mpaka Disemba, kupofusha fikra. Neno kupofusha fikra maana kutia upofu usione, uwe blindness, maana unapotembea huoni. Hata kama mtu ungemwambia hivi, hapa unaweza kufanikiwa, atakwambia hamna, siwezi kufanikiwa. Haoni. Haoni. Ila kuna anayoyaona yeye, utamkuta anaingiza miguu yake pale, alafu anakula hasara. Ndio maana maandiko yanasema iko njia ionekanayo machoni mwa mtu ni njema, lakini mwisho wake ni maumivu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa dunia hii yuko busy kupofusha fikra. Dunia hii na Mungu wake. Kwa hiyo kama dunia hii na Mungu wake, ni rahisi kuwafanya wanaoikaa hii dunia wakawa watu wenye tabia ya kidunia au wenye tabia ya kibinadamu au tabia ya kishetani. Ni rahisi. Lakini kundi la nne kiroho, yani kundi la mtu wa kiroho. Na hili ndilo ambalo Roho Mtakatifu anataka tuwe kwenye kundi hili. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anataka tuwe kwenye kundi hili. Sasa basi, hatuwezi kuwa kwenye kundi hili kama hatujaweka nia. Lazima tuwe na lengo. Lengo lako wewe Mkristo lazima liwe, nataka kuwa mtu wa kiroho. Sio naomba. Hapa sio ishu ya kuomba, ni ishu ya kutaka, ni ishu ya kushurutisha, ni ishu ya kulazimisha, ni ishu ya kuadabisha. Ibrahimu alikuwa anakaa Uru wa Kaldayo, anakaa kwa baba yake, kwa ndugu zake na kwa nchi yake. Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende katika nchi. Lile neno kutoka aende, lazima ajilazimishe, lazima kuwa kuna hatua, lazima apige hatua, aseme nimeamua kuondoka. Anaondoka, anaacha urithi wa baba yake, anaondoka, anaacha watu aliowazoea, jamaa zake. Ilikuwa akiishiwa, mambo yameenda vibaya, ana mtu anamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie, kama kuna jambo gumu ni kuondoka kwenye maeneo ambayo ushajijenga. Kuondoka kwenye eneo ambalo umejijenga na huna A wala B, yani uko sifuri. Ndugu yangu, ni kazi ngumu sana. Utaaibika mjini, utaathirika mjini, kwa sababu ile jamii hawatajua Mungu amekuambia ondoka. Hata kama ungewaambia Mungu ameniambia niondoke, jamii hii itakuambia hivi, umekuwa mwasi, na hiyo sumu itatembea, mwasi, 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 mwasi. Kwa hiyo unapoondoka sasa, unakuwa mtu aliyetengwa. Wale marafiki zako wote, ilikuwa kidogo mambo ya kichacha, unaweza kumpigia simu, kutumia message, I say naomba ingalau 10,000 hapo, maisha yaende, umpate. Huku unakutana jamii mpya yenyewe nayo pia kwanza inakucheki na kuangalia, huyu ni mtu sahihi kweli? Sasa roho hii jamii sasa isikie upande wa pili, inakutreat tofauti, itaanza Kwa makini. Wanabonyezana. Kwa makini. Hujui kilichomkimbiza ni nini. Hujui kilichomtoa kule ni nini. Kwa makini. Kwa unajikuta wewe sasa uko peke yako na familia yako, uko peke yako na mkeo au na watoto wako. Inategemea umetoka namna gani. Kwa hiyo utakuwa unaanza maisha ya kipindi kigumu sana. Mungu ajalie ukutane na kuhani wa Midiani. Usipokutana na kuhani wa Midiani, imekula kwako. Musa alikuwa anakaa kwa Farao. Maandiko yanasema akatoka baada ya kuwa amepata akili, amekuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akawa ni bora aende apate mateso pamoja na watu wa kwao. Akatoka. Alipotoka yuko kwa watu wa kwao, akamwona siku moja Misri na Mwebrania wanapigana, akamfuata Misri, akampiga, akamuua, akamfukia chini ya udongo. Maisha yanaendelea. Siku nyingine namkuta Mwebrania na Mwebrania wanapigana, ila yule aliyekuwa mgomvi na mchokozi alipoamua akasema, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana, naenda kukusemea kwa Farao. Nini kimetokea? Musa aliogopa kukamatwa na Farao, ilibidi akimbilie wapi? Ilibidi akimbilie wapi? Ilibidi akimbilie wapi? Ilibidi akimbilie wapi? Fungua kinywa uzungumze, ina maana. Usikae tu utafikiri unasubiri nani? Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi akimbilie wapi? Jangwani. Jangwani ni mahala pageni, hana mwenyeji, hana mtu anayefahamiana naye. Alipofika jangwani, ukifika jangwani usijifanye wa matai wa juu, yaani usijifanye wewe ndio yes no. Jangwani, akiwa jangwani akawaona mabinti wawili wanachunga kondoo wa Yethro. Yeye akajipendekeza, akaenda kufungua, kuondoa jiwe kwenye mdomo wa kisima, wakanywesha wanyama wao. Yeye hana habari nao, yeye ametoa tu msaada. Maana yake nini? Ukiwa jangwani, saidia kila mtu, kwa sababu hujajua utakayemsaidia. Na mimi naamini, najua kabisa Musa alisaidia wengi. Akiwa jangwani alisaidia wengi. Kuna watu umesaidia wengi jangwani na hakuna aliyerudisha fadhila. Usichoke kwa sababu ya wawili au watatu uliowasaidia hawakuweza kuonyesha fadhila kwako. Subiri, saa yako inakuja. Musa akiwa amesubiri pale, maandiko yanasema ndipo akaja binti wa kuhani wa Midiani Yethro, akaondoa wakanywesha. Waliporudi nyumbani mapema sana, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Na huyu naye kuhani naye yuko fiti, akawauliza binti zake, mbona leo mmewahi? Sio kawaida. Alafu nyinyi ni binti na wachungaji wako wengi wanaochunga, imekuwaje? Wakasema, baba, kuna mtu mmoja ametusaidia akatuondolea, akatukingia kifua pale, tukanywesha wanyama wetu, ndio maana tumewahi. Huyu baba akawauliza, mtu aliyewasaidia mnamwacha? Mtu aliyewasaidia mnamwacha? Yuko wapi? Kuhani wa Midiani anatoa hekima kwamba anayekusaidia usimwache. Watu wengi ni rahisi kuwasahau na kuwaacha waliotusaidia kwa sababu tu shida yetu imepata ufumbuzi. Usimwache aliyekusaidia. Kwenye Mithali huku anasema usimdharau mkunga au usimtukane mkunga ingali uzazi upo. Yaani kama una uzazi usimchuke, usimtukane mkunga, itakula kwako.
Maana yake kuhani wa Midiani anajaribu kufunua siri kwamba aliyekusaidia usimwache. Akawaambia, nendeni mkimbie mumlete hapa. Wakakimbia wakaenda, na si ajabu ameshaondoka pale alipo, wakamkuta mahala fulani, wakamwambia twende nyumbani, baba anakuita. Ndio Musa akaanza kwenda. Musa alipofika akaanza kumsimulia Farao, akaanza kumsimulia kuhani wa Midiani, akamsimulia, akamsimulia. Baadaye akamwambia usiwe na wasiwasi, kaa hapa kwangu. Akampa kazi ya kuchunga kondoo. Ndiyo maisha ya Musa yakaanza sasa. Kwa hiyo nataka kusema nini? Ibrahimu alipotoka Uru wa Kaldayo haikuwa rahisi. Kuna vitu aliacha akaenda, lakini kwa sababu alikuwa yuko tayari, Mungu alianza kumbadilisha. Alianza kumbadilisha na akavimiliki vile ambavyo asingeweza kuvimiliki akiwa nchi ya Wakaldayo, akiwa kwenye nyumba ya baba yake, akiwa katikati ya jamaa zake, akiwa katika taifa lake. Mungu akamfanikisha. Maandiko yanasema akafanywa kuwa taifa, akawa baraka kwa wengine, akakuzwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima tuingie kuanza kutengenezwa kuwa watu wa kiroho. Sasa mtu wa kiroho ni tofauti na mtu mwenye tabia ya mwilini au tabia ya kibinadamu. Ni tofauti na mtu mwenye tabia ya kidunia. Ni tofauti na mtu mwenye tabia ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima sasa, ili uweze kuwa mtu wa kiroho, lazima lengo la kwako, lazima uwe na lengo la kuwa mtu wa kiroho anayeishi chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Lazima uwe na lengo. Mwambie mwenzako uwe na lengo. Mwambie mwenzako uwe na lengo. Ndugu yangu, kama umeokoka huna lengo, kama huna lengo, yani umeokoka alafu huna lengo, acha kuokoka. Kama wewe ni mwimbaji unaimba na huna lengo, acha kuimba. Kama wewe ni mhubiri unahubiri na huna lengo, acha kuhubiri. Kama wewe unafanya kazi na huna lengo, kwa nini unafanya kazi? Achana mambo ya kazi. Kama unafanya biashara na huna lengo, achana mambo ya biashara, fanya vitu vingine. Kwa nini tunafeli? Tunafeli kwa sababu hatuna malengo. Ukiamka asubuhi lazima una lengo, utaiona siku yako. Kwa nini tunalalamika? Hatuna malengo. Kwa hiyo hata kama umesaidiwa na Mungu, huwezi kuona mahala pa kusaidia Mungu. Na kama huwezi kuona mahala pa kusaidia Mungu, huwezi hata kumsema Mungu asante. Utakuwa mtu akulalamika tu. Kuna watu wanalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba. Sio kweli kwamba Mungu hajakusaidia. Sio kweli. Kuna mtu analalamika, mimi ni mgonjwa tu, mimi jamani, maisha yangu hata mimi sielewi, mgonjwa tu. Sikiliza, acha mambo ya kulalamika. Unalalamika kwa sababu huna lengo. Mtu mwenye lengo hawezi kulalamika kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia ambayo unapaswa kupiga goti na kumshukuru Mungu. Kutoa sadaka, kumwambia Mungu asante kwa sadaka. Natoa sadaka Mungu na kushukuru. Maana ni mtu mwenye malengo, na mtu mwenye malengo ni mtu ambaye maisha yake lazima yawe yana muendelezo, lazima yawe yana hatua, lazima yawe na ngazi. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwa malengo. Usiishi bila malengo. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu wa kiroho, lazima uwe mtu mwenye malengo, lazima uweke lengo. Nataka kuwa mtu wa kiroho. Hata kama ungeombewa, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako Baba Mungu, ukaruka na juu kabisa, hautakuwa. Mimi wakati nimeokoka, nilipookoka tu nikatangaza, nilitangazia mizimu kabisa ya kwetu, nikaambia kuanzia leo mimi nitakuwa mchungaji na ni mchungaji kuanzia sasa. Neno hilo Nilisema si tu peke yangu, nikalisema na kanisani, mahala ambapo nilikuwa na sali. Nilipolisema hilo neno, watu wote, kuna mzee mmoja nampenda sana, yani yule mzee ni mcheshi kweli. Hilo neno akalishika, kila kikutana naye ananiangalia anacheka, anasema isee. Sasa nilipokuwa vile ambavyo nilisema, huwa nikutana nasema isee, ni kweli kweli, nimeamini. Ukiwa unadhamiria kitu lazima uwe. Kwa hiyo nikawa vile nilivyokuwa nasema. Kwa nini? Nilikuwa na lengo. Nilikuwa na lengo. Lazima uwe na lengo kichwani pako. Haitakuwa rahisi, lakini kuwa na lengo. Lengo lako ni nini? Ndio itakupa nguvu ya kusonga mbele. Hata ukianguka utainuka tena. Na lengo jamani. Jamani, na lengo. Hata kama ukipigwa mtama ukaanguka chini unaamka kwa sababu na lengo. Hata kama angetokea mtu anakuzuia, anaambia wewe zuia tu, lakini na lengo, nitakukwepa hata nipitie kwenye mbavu hapa. Naenda kwa sababu sina lengo. Mtu asiye na lengo akiambiwa tu wewe, basi basi, haya nyinyi ndio mnajua sana, basi basi fanyeni nyinyi, fanyeni mimi nyinyi. Huyo mtu hana lengo. Mtu mwenye lengo, mtu mwenye lengo, mtu mwenye lengo, mwekee vigingi vizuizi, yeye anapasua katikati. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala anafikisha mzigo. Na nikwambie, ili uweze kuwa mtu wa kiroho lazima uweke nini? Lazima uweke nini? Sio maombi. Maombi ni ya baadaye. Sisi huwa tunaweka maombi kwanza. Unamkuta mtu anaanza mfungo wa uji, mfungo wa uji unapita, anapiga mfungo wa matunda, wa matunda unapita, anapiga mfungo mwingine wa maziwa fresh, unapita mfungo huo, anaangalia mfungo gani mwingine wa asali, mfungo wa asali unapita, yuko pale pale. Mwambie mwenzako weka lengo kwanza, halafu ndio fanyeje? Funga, ndio omba, ndio soma neno la Mungu, lakini cha kwanza lengo. Hebu sema lengo. Hebu sema lengo. Hebu sema lengo. Nani mwenye lengo hapa? Tunaingia mwezi wa 6. Tuna maombi ya siku 30. Tunaanza Alhamisi hii ya kuanzia Jumatatu. Alhamisi tuko hapa. Tuna lengo. Hatuombi bila lengo, tuna lengo. Kwa hiyo mtu mwenye lengo hataacha kuomba. Hautamwona na visingizio, hautamwona na visababishi vingi, kwa sababu ana lengo na lengo lake lazima litimie, na yuko mtimiza malengo anaitwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ukiwa na lengo hautazuiwa. Ukiwa na lengo lazima litimie. Ukiwa na lengo utapasua. Hebu sema napasua. Simama juu, simama juu, simama leo, simama juu, simama juu. Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba unifanye mtu wa kiroho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nitengeneze, nifanye mtu wa kiroho, nifanye mtu wa imani, nifanye mtu wa imani. Nina lengo la kufanikiwa, nina lengo la kumtumikia Bwana, nina lengo la kufanya biashara, nina lengo la kujenga nyumba, nina lengo la kuolewa, la kuoa, nina lengo la kusafiri kwenda ng'ambo. Kwa jina la Yesu ninaomba nisaidie, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba bariki sadaka yangu, bariki sadaka yangu, bariki sadaka yangu. Sadaka hii ina lengo, ninaitoa kwa malengo na kushukuru Bwana. Ninaomba ubariki kazi za mikono yangu, familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Baba Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, ninakuja kwako. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Unifanye kama, tumtolee Bwana sadaka.
Tulikuwa walevi, pombe ikatutengeneza tukawa watu wa aina fulani. Kuna namna tulikuwa wavutaji wa bange, bange ikatutengeneza tukawa watu wa aina fulani. Kuna vile tulikuwa waganga na wachawi na walozi na washirikina, dunia ikatutengeneza kuwa wa aina fulani. Lakini leo, mchana huu wa leo, siku ya leo, tamani nafsi yako ifinyangwe upya, tamani moyo wako ufinyangwe upya. Mwambie kufinyange, mwambie kutengeneze. Nifinyange, nifinyange, nifinyange,